Unaonaje? Yes, sisi unatuonaje? Hatuvai kujistiri tu, iwe ofisini, safarini au madhabahuni tukizifunga pingu za maisha. Sisi kila siku tunalolifanya tunalifanya in style. Karibu kwenye familia yetu Suit Code. Kwetu zinapatikana suti za kila aina, casual suit, suti za ofisi na suti za harusi. Kwetu zinapatikana wool suit, cotton suit, shawl lapel suit, double breasted suit, tweed suit, flap pocket suit, tuxedos na aina zote za lapel suit na nyingine nyingi. Rock with us boss. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Kongo na Manyema, ama piga simu namba 0620849350. Tufuatilie Instagram @suit_codes. So why settle for ordinary when you can step into extraordinary? Elevate your wardrobe, elevate your presence, and elevate your life at Suit Code.
This is the final go, no go pull for Flight 3 of Starship. Maybe 2.
Go.
Stage 1.
Go.
Stage 2.
Go.
Flight director is go for launch.
Kule juu ya anga la dunia mmetuma mitambo mingi sana. Kule zimetumwa satellite na spaceship, vyombo vya anga vingi vinavyoelea huko vikifanya tafiti mbalimbali. Mitambo ile inatema takataka za gesi, sumaku na umeme, taka ambazo zinafyonzwa na jua. Na sasa kwa taka hizo jua limechefukwa, muda wowote litatapika matapishi ya moto ambayo yataanguka katika uso wa dunia na kuleta kiama. Hii si hadithi ya kufikirika, bali ni fact ambayo kila mwanasayansi aliyefanya utafiti kuhusu jua anasema kinakuja kitu kinachoitwa dhoruba ya jua, solar superstorm. Itakapotokea solar superstorm, siku hiyo kila aina ya teknolojia mwanadamu aliyoizoea katika maisha yake haitofanya kazi. Siku hiyo dunia nzima itaingia kizani, kwa maana kila kilicho kifaa cha umeme kitazimika na hakitafanya kazi tena. Haitawaka televisheni wala redio haitafanya kazi. Siku hiyo hakutakuwa na internet wala aina yoyote ya mawasiliano unayoifahamu. Siku hiyo simu yako haitaweza kupokea wala kupiga simu nyingine. Vifaa vya umeme vitakuwa vikilipuka moto na kutoa cheche. Siku hiyo ndege zilizo angani zitapoteza mwelekeo, kwa maana dira zote zitakuwa hazifanyi kazi, na meli zilizoko baharini hazitajua wapi kaskazini wala kusini, hazitaweza tena kuendelea na safari, zitapotea. Dunia haijajiandaa vya kutosha itakapotokea solar superstorm wafanye nini? Lakini ni hakika solar superstorm yaja. Swali zito, inakuja lini?
The Storybook.
Dunia imepewa onyo, onyo toka kwa wanasayansi. Wanatoa tahadhari kuhusu tishio la dhoruba kubwa ya jua inayoitwa solar superstorm, yaani dhoruba ya jua, kwa lugha nyepesi ya kueleweka na wengi tuseme kimbunga cha jua. Najua wengi hamjawahi kulisikia jambo hili. Kama kitatokea hiki kimbunga cha jua, basi wanasayansi wanatoa tahadhari dhoruba hii itasababisha kufutika kabisa kwa internet duniani kote, na si internet peke yake, bali mawasiliano na teknolojia nyingi za wanadamu hazitafanya kazi tena. Na mawasiliano hayo hayatapotea kwa lisali moja tu ama mawili ama matatu ama kwa wakati ule tu ambao kimbunga hiko kimetokea, la, bali yatapotea kwa miezi mingi tu ambayo bado wanasayansi hawana jibu ni muda mrefu kiasi gani. Satellite za kielektroniki zinazoongezeka kwa kasi duniani na zinashindwa kudhibitiwa zimejaa zikielea huko angani. Hizo satellite ndio hupelekea ongezeko la umeme kwenye anga la dunia nzima. Na kisayansi, hii ni moja ya sababu kubwa zitakazopelekea kutokea kwa kitimtim cha dhoruba ya jua.
Wanasayansi wana data chache sana juu ya hili jua na tabia zake za kipekee, maana mpaka leo wameshindwa kulifikia wala kulisogelea kwa karibu zaidi ili walichunguze jua. Kwa hivyo kukosa kwao data za kutosha kuhusu hali ya jua kunafanya wasiweze kutabiri kwa usahihi jinsi gani au ni lini hasa dhoruba ya jua itatokea. Kwa hivyo yaweza kuwa miaka 50 au hata 100 mbele, au yaweza kuwa hata kesho, au labda hata kabla haujamaliza kuitazama simulizi hii. Japo makadirio mbalimbali yanapendekeza kuwa matukio yenye nguvu ya kimbunga cha jua yanatokea kila baada ya miaka 50 ama kati ya miaka 150 hadi miaka 500. Dhoruba za jua zimewahi kutokea mara kadhaa nyuma, lakini kipindi hiko jua lilikuwa bado halijaharibika kwelikweli kiasi cha kufanya dhoruba kubwa. Hivi sasa umefika wakati ambao tayari dunia ipo kwenye tishio. Ikiwa itatokea dhoruba ya jua, sasa itakuwa ni kitimtimu kwelikweli, itakuwa ni yenye nguvu mno ambayo inaweza kuhatarisha uhai wa wanadamu. Hii si hadithi ya kufikirika. Hili ni jambo halisi, ni tukio la kipekee na lenye nguvu kubwa mno ya kusababisha gharika ya kutisha, tukio ambalo limetuweka kiporo likisubiri siku moja kutujia kwa ghafla, likishambulia anga ya dunia na kusababisha athari kubwa za kuogopesha kwa dunia nzima. Kisayansi, solar superstorm ama kwa Kiswahili gharika ya jua ni kitu gani? Na ni athari gani zitaikumba dunia kutokana na gharika la jua? Hayo ndiyo maswali makubwa zaidi anayojiuliza mwanadamu. Wanadamu wanajiuliza maswali makubwa matatu. Solar superstorm kisayansi inatafsiriwaje? Ni nini hasa? Na endapo ikitokea athari zake kwa dunia zitakuwa zipi hasa? Na je, itakuwa ndio mwisho wa dunia ama binadamu atapaswa kufanya nini kukabiliana na solar superstorm? Majibu ya sayansi yanasema kwamba gharika ya jua mara nyingi hufafanuliwa kama zao la mchakato wa jua kupukutisha taka zake za sumaku na plasma, ambazo ni taka zinazotokana na gesi ya hydrogen ambayo kupitia mchakato wa nuclear fusion gesi hizo hubadilika na kuwa helium ambayo hujikusanya kama takataka zinazopaswa kusukumwa na jua kutupwa mbali. Kwa hivyo takataka hizo huwa zimesababishwa ama zimezalishwa na binadamu kutokana na umeme wa mitambo yetu mbalimbali tuliyoitupa huko angani. Tumetuma vifaa vingi vikubwa vya umeme huko angani na vyenyewe ndio vinasababisha mchafuko wa jua. Mitambo hiyo ya satellite tuliyoiweka angani na mingineyo yoyote ambayo inakwenda kufanya tafiti za anga husababisha kudakwa kwa nguvu ya umeme na unga wa sumaku ambavyo huvutwa vikielekea kwenye jua. Jua litakapotapika moto na kuutema duniani, ikiwa ndiyo hicho kimbunga cha jua kitakachotokea, msitegemee itakuwa ni moto huo kumwagika duniani na kuwateketeza kwa kuwaunguza moja kwa moja, bali moto huo utashambulia anga la dunia, na sisi tokea hapa duniani tutaona gharika itakayotokea angani na athari zake. Kwenye anga la dunia Mungu kawafunika na matabaka mbalimbali yenye kuwalinda. Hayo matabaka ndiyo yatakayoshambuliwa na gharika la jua, na kushambuliwa kwake kutasababisha madhara makubwa kwenye teknolojia mbalimbali tunazozitegemea kwenye maisha yetu ya kila siku. Kiufupi, kufa hatufi ila cha moto tutakiona. Matapishi ya moto toka kwenye jua yatasafiri kwa muda wa masaa 13 hadi siku 5 ndiyo yatakuwa yameifikia anga ya dunia. Hivyo basi, ikiwa dunia itakuwa njiani katika eneo ambalo moja ya miale ya kimbunga cha jua itakuwa ikipita hapo, basi ndiyo hapo dunia itatandikwa na kimbunga cha jua ama dhoruba ya jua. Sasa nini kitakachotokea ikiwa itatokea dhoruba ya jua? Julai 23 mwaka 2012, dunia ilinusurika kupigwa na tukio lenye nguvu zaidi la kimbunga cha jua kuwahi kutokea katika historia. Jua lilimwaga moto mkali ambao ulikuja kwa mfumo wa upepo mkali kuelekea dunia. Ikiwa ni kimbunga kikali na kama kingeifikia dunia, basi ndiyo tungeona uhalisia wa tukio hili ninalolizungumza. Ila Mungu akatunusuru, kwa maana dunia ikiwa kwenye mzunguko wa orbit yake na jua likifanya mzunguko wa orbit yake vikapishana katika mwendo upatao siku 9 hivi, pale ambapo dunia ilipohama wakati ikilizunguka jua, baada ya siku 9 ndipo hapo hapo kimbunga cha jua kilipopita wakati huo.
Na jua lisingekuwa na mzunguko wa orbit yake, basi ule mwaka wa 2012 tungeshuhudia dunia ikitandikwa na kimbunga cha moto mkali uliotoka kwenye jua, ikiwa ni zao la mchafuko wa jua kutokana na taka zilizozalishwa na sisi, ikiwa ni taka za sumaku na umeme kutoka mitambo yetu mingi iliyoko huko angani. Siku hiyo itakayotokea dhoruba ya jua, juu angani patatokea mianga ya ajabu, mwanga mwekundu, mara wa bluu, mara wa kijani na rangi zingine kadhalika. Mianga hii kisayansi huitwa aurora. Ni mianga hutokea pale ambapo chembechembe za uchafu huo unaotoka kwenye jua zinapokuja na kukutana na anga la dunia. Kwa hivyo, siku hiyo ya kimbunga cha jua, kwanza mtashuhudia anga ya dunia ikiwa imetawala mwanga wa ajabu wa rangi rangi. Pili, dhoruba hiyo ya jua itakapofikia dunia, hapo hapo satellite zote zilizoko angani zitakata umeme wake na zitapoteza mawasiliano yake na wanasayansi wenzao wa huku duniani. Hapo hapo satellite hizo zitasambaratika, nyingi zinategemewa kuanguka. Lakini pia mionzi mikali ya hiki kimbunga cha jua itawatandika wanasayansi waliokuwa angani huko na kuwasababishia madhara makubwa ya kansa mbaya ambayo itawaua kwa haraka. Bahati iwe ni kwamba wanasayansi hao wawe wamejifungia kwenye vyombo vyenye kuweza kuhimili kuwakinga na mionzi hiyo. Tatu, si satellite hizo tu ndio zitapoteza umeme. Dhoruba ya jua ikitokea itakuwa na uwezo wa kuteketeza mfumo wa umeme wa dunia nzima. Kwa hivyo dunia nzima kitazagaa kiza, kwani kote duniani mifumo ya umeme na mitambo yake itaharibika. Nne, dunia nzima mawasiliano ya simu yatakatika. Hatutaweza kupiga simu popote pale, wala hautaweza kupokea simu ya mtu yoyote yule. Hautaweza kumtafuta na kumpata ndugu yako mkazungumza ni nini kinachotokea hasa, wala hautaweza kuitafuta familia yako iliyoko mbali. Pia hautaweza kuwasiliana na ndugu yako yoyote mpeane msaada. Hofu itatanda duniani kote kwa kukosekana mawasiliano. Tano, wakati watu wanategemea televisheni na redio kuwapa taarifa dunia imekumbwa na nini, ni kiama au ni nini, redio na televisheni vyote vitazima, kwani mitambo yote inayofanya kazi kwa kutumia umeme, satellite na internet vyote vitakuwa vimezimika. Sita, satellite, internet na GPS vyote hivi mifumo yake itakuwa imepigwa na kimbunga cha jua na mifumo hiyo itasambaratika isiweze tena kufanya kazi. Kwa hivyo si kupiga simu tu, hautaweza hata kupokea email ama chochote kile. Kwa mujibu wa China Radio International, katika miaka ya 60 karne iliyopita, zamani wakati wa vita baridi, Urusi ilipeleka makombora yake ya nyuklia kule Cuba ikijiandaa tayari kwa vita ya nyuklia dhidi ya Marekani. Basi Marekani nayo ikapaza baadhi ya ndege zake za kivita zikiwa zimebeba makombora, ikiwa zenyewe zimejiandaa pia kwa vita ya nyuklia dhidi ya Urusi. Ndege hizo ziliruka kufanya doria ili kuzuia Urusi isianzishe vita ya nyuklia ghafla, huku Marekani ikiwa haijajiandaa labda. Wakati hayo yanaendelea, basi Mei 23 mwaka 1967 dhoruba kubwa ya jua ilitokea na kuathiri vibaya rada za jeshi la Marekani katika ncha ya kaskazini ya dunia. Rada zilizoathirika na kushindwa kufanya kazi zilikuwa ni rada mahususi za kuchunguza makombora ya Urusi. Makamanda wa jeshi la Marekani walidhani rada hizo zimeshambuliwa na Urusi, ndiyo maana zimepoteza uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa hivyo wakajua tayari hiyo ni ishara Urusi imeanzisha vita. Kwa bahati nzuri, wakati wakiendelea kufanya utafiti juu ya hilo, kabla ya kuhamaki zaidi, jeshi la Marekani lilitambua athari hiyo ya rada kupoteza uwezo wake ilitokana na dhoruba kubwa ya jua ambayo ilipelekea vifaa vya kielektroniki katika sehemu nyingi za nchi ya Marekani kupoteza uwezo wa kufanya kazi. Kwa hivyo siku itakayotokea dhoruba ya jua, siku hiyo ndege angani na meli zote baharini zitahaha kwa kupoteza mwelekeo, kwani dira zake hazitaweza kusema ni wapi kaskazini na wapi kusini. Na ndege zitakuwa angani, ila marubani hawataweza kuwasiliana na vituo vyote vya mawasiliano duniani. Hayo ndiyo yatakayotokea siku ya kwanza ya kimbunga cha jua. Lakini zitapita siku chache dunia ikiwa kwenye kiza na kukosa mawasiliano yote. Sasa litafuata tukio lingine zito liitwalo Coronal Mass Ejection, CME kwa kifupi.
Coronal mass ejection ni mlipuko mkubwa utakaotokea juu ya uso wa jua, mlipuko wa chembechembe za plasma na sumaku kutoka kwenye uso wa jua, tabaka liitwalo corona. Mlipuko huu ukifika duniani utakuja na mabonge ya moto yatakayokwenda kushambulia uwanda wa sumaku wa dunia, Earth Magnetic Field. Mfano wa jambo hili ni kile kilichotokea mwaka 1859, tukio maarufu katika sayansi ya anga liitwalo Carrington Event. Ilitokea dhoruba ya jua ambayo ilishambulia anga la dunia na kuleta madhara ya kukosekana kwa mawasiliano ya telegraph kwa siku mbili mfululizo. The Carrington Event ndio tukio kubwa zaidi la kimbunga cha jua kuwahi kushuhudiwa na kurekodiwa na historia ya dunia. Tukio hili lilitokea kuanzia Septemba 1 mpaka Septemba 2 mwaka 1859. Mapema asubuhi ya Septemba 1 mwaka 1859, katika mawingu juu ya safu za milima ya Rockies palionekana mwanga wa ajabu wa rangi rangi. Mwanga huu ndio kile kiitwacho aurora kitaalam. Siku hiyo watu hasa wa kaskazini mwa taifa la Marekani walipoona mawingu yamebadilika kuwa ya rangi rangi, wakajua sasa umefika mwisho wa dunia, maana halikuwa jambo dogo, ilikuwa ni muonekano wa kutisha ambao haukuwahi kushuhudiwa kabla. Aurora hizo zilishuhudiwa mpaka mbali kusini mwa Marekani kama kule Cuba, Honolulu na Hawaii, na zilionekana mpaka mbali kaskazini kama maeneo ya Santiago na mpaka nchi ya Chile. Kwa mujibu wa National Geographic, kwa watu wengi ulimwenguni hii ilikuwa mara ya kwanza kuona aurora na hawakujua cha kufanya. Walichoshuhudia tu ni mwangaza mkali kuliko kawaida wa rangi za ajabu angani. Baadhi waliamini kwamba ni mwisho wa dunia umefika. Basi siku hiyo wafanyakazi wa vituo mbalimbali vya telegraph walipokwenda ofisini wakakuta mifumo yote ya umeme na mawasiliano ya telegraph imekufa, haifanyi kazi. Ajabu zaidi, kwa mujibu wa mtandao wa history.com, kulikuwa na ripoti za chembechembe za moto zikiruka kutoka kwenye mashine za telegraph katika vituo mbalimbali. Vifaa vya telegraph vikawa vinalipuka na kutoa moto na cheche. Telegraph kipindi hiko ulikuwa ni moja wa mfumo unaotegemewa na dunia katika mawasiliano. Duniani watu hawakuona kimbunga cha jua kwa kuona dhoruba kali ardhini, bali waliona rangirangi mawinguni zisizo za kawaida, kisha kufa kwa mfumo wa mawasiliano kwa siku mbili. Lakini tukio hili halikuiathiri dunia nzima. Kwa hivyo si watu wote duniani watatoa ushuhuda kwamba iliwahi kutokea dhoruba ya jua. Lakini pia tukio hili lilitokea zamani wakati bado jua halijachafuka sana na huo uchafu tunaozalisha huko angani na mitambo mbalimbali tuliyoitupa huko. Kwa hivyo hata kimbunga hiki hakikuwa na ukali kama ambao utatokea kipindi hiki cha sasa. Tukio kama hili la Carrington ikiwa litatokea leo, linakadiriwa kuwa kwa nchi ya Marekani tu peke yake watu wasiopungua milioni 20 mpaka milioni 40 watakosa umeme kwa kipindi cha siku 16, na inawezekana ikaenda mbali zaidi hata miaka miwili. Hawatakosa umeme tu peke yake. Nikukumbushe, TV wala redio wala simu, vyote hakuna ambacho kitakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Mawasiliano ya mwanadamu yatakuwa yamefia hapo.
The Story Book.
Muda una thamani kubwa kwenye maisha yetu. Muda haufai kuchezewa. Wapi unautazamia muda wako? Haijalishi uko ofisini ama shuleni ama shughuli zako ni za mtaani. Asubuhi mpaka jioni tuko na wewe kuhesabu pamoja kila dakika tunayowekeza kwenye ndoto zetu. Kila saa, kila dakika, kila sekunde ina thamani. Trust me, duka lenye saa nzuri na kila brand kubwa ni Oda Stores. Ziko saa za kila aina na kila brand na saa za kila jinsia, yaani wanawake na wanaume. Oda Stores, duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Tufuate Instagram @oda.stores_ ama piga simu 0685 304952. Elevate your style, embrace your moments and seize the essence of time. Itakapotokea solar superstorm, muda huo mataifa baadhi huenda yakatumia fursa ya kuyashambulia mataifa maadui zao, kwa maana mifumo ya ulinzi na usalama ya mataifa mengi itakuwa dhaifu. Na itokee bahati mataifa yote yawe yameathirika. Lakini fikiri mfano, Marekani ikiwa imeathirika, Halafu Urusi ikawa haijafikiwa na athari za dhoruba ya jua. Jiulize, Urusi ataitumiaje fursa hii? Jiulize, biashara zote zitaendeleaje duniani? Kwani moja, umeme hakuna wa kuendeshea mitambo yote ya kufanya uzalishaji, hivyo wafanyabiashara hawataweza kuzalisha vitu vingi tu. Na biashara zitafanyikaje wakati mawasiliano yamekufa duniani kote? Hazifanyi kazi simu wala internet, na hata mifumo ya usafirishaji nayo imeyumba. Kama tutaishi bila umeme, bila mifumo mizuri ya mawasiliano, hakuna simu, hakuna internet, hakuna redio wala televisheni, hakuna usalama na uwezekano wa kusafiri kwa ndege wala meli, na tena inawezekana hata magari yasifanye kazi. Jiulize, maisha yatakuwaje? Viwanda vikisimama uzalishaji, tukumbuke viko vyakula vingi tunavyotegemea toka viwandani. Njaa itaanza kutawala, sababu vyakula vilivyoko sokoni tutavimaliza, wakati mashambani matrekta yamezimika, hayalimi tena. Na umeme wa kufanya umwagiliaji kwenye mashamba makubwa tunayoyategemea kwa chakula duniani hautakuwepo. Dunia itaingia kwenye baa la njaa. Wakati huo umeme hakuna, vyakula vyote mnavyotegemea kuvitunza katika mafriji vitaharibika. Kifo cha GPS kitasababisha kifo cha mifumo yote ya utabiri wa hali ya hewa. Tangu itakapoanza solar superstorm, binadamu atashambuliwa na vimbunga, mvua kubwa na mafuriko pasipo kujiandaa, sababu hatojua ni nini kinakuja. Fikiria vifo vingapi vinaweza kutokea. Si kwamba GPS itakufa kwa wanadamu tu, bali dunia itakuwa imepoteza namna yake ya asili ya dira na uelekeo. Mpaka ndege wa porini maisha yao hutegemea safari za kusini na kaskazini kujipatia mahitaji yao, na hawana dira, ila Mungu kaweka ishara mbalimbali kwenye mazingira yao, ishara zinazowaongoza wapi kusini na wapi kaskazini. Kitakapotokea kimbunga cha jua, ishara hizo zitapotea. Si ndege peke yao, bali wanyama wote wa porini. Hakuna atakayejua pa kuelekea ili kujipatia mahitaji yake. Watahaha wakitembea kwa kubahatisha na kwa kukosa mahitaji yao kutokana na kupotea potea, viumbe vingi vya porini vitakufa. Na si wanyama wa nchi kavu tu, bali mpaka samaki na viumbe vingine vya baharini. Mifumo ya safari zao za kujipatia huduma itaharibika. Kiufupi, dunia itakuwa imepagawa. Dhoruba ya jua itavuruga kiitwacho kisayansi Earth Magnetic Field, na hiki ndiyo dira ya viumbe vingine, dira inayowaongoza wapi kusini, wapi mashariki, magharibi na kaskazini. Wanyama watakaoathirika zaidi ni ndege, popo, samaki wa aina zote, pia nyangumi na hata kasa wa baharini. Pia nyuki. Jiulize tu, popo na nyuki watakapozagaa mitaani kwa kuwa wamepoteza dira, hawajui jinsi gani ya kufanya safari zao, hawajui wanapotoka wala wanapokwenda, itakuwaje? Binadamu mwenyewe kila siku ana mambo anayoyafanya yanayozaa hatari ya kutengeneza maangamizi kwa kizazi cha binadamu wote. Tazama binadamu anavyofyeka misitu na kuondosha miti ambayo ndiyo chanzo cha oksijeni tunayovuta. Misitu ndiyo chanzo cha kutunza vyanzo vya maji. Inapopotea misitu na vyanzo vya maji vinapotea. Je, binadamu ataishije bila maji? Binadamu ataishije bila misitu ambayo ndiyo inampa oksijeni, matunda na vyakula vingine vyote? Na hata dawa tunazotumia nyingi zinatoka kwenye miti ya misituni. Binadamu na viwanda vyake, tazama anavyochafua mazingira, hasa hewa na vyanzo vya maji. Moshi mchafu wa viwanda unafanya binadamu wenyewe tupate maradhi ikiwemo stroke, yaani kiharusi, kansa ya mapafu, magonjwa ya moyo na magonjwa sugu ya upumuaji. Zaidi ya watu 8,340,000 kila mwaka wanakufa kutokana na uchafuzi wa hewa unaofanywa na binadamu mwenyewe. Tazama kiwango cha joto kilivyoongezeka duniani. Kwa mujibu wa NASA kupitia mtandao wao wa climate.nasa.gov, miaka 10 ya hivi sasa, yaani tangu mwaka 2014, dunia imekuwa na ongezeko kubwa la joto kuliko wakati wowote ule tangu kuumbwa kwa dunia. Ongezeko la joto ni miongoni mwa hatari zinazoweza kupelekea kizazi cha binadamu kufutika duniani. Binadamu hivi sasa anaimarisha teknolojia ya maroboti ambayo ni imara na yenye nguvu zaidi kuliko binadamu. Haitoshi, maroboti hayo anayapa akili kubwa kuliko binadamu kupitia teknolojia ya AI, Artificial Intelligence. AI na maroboti Pia ni miongoni mwa hatari zinazotishia kuja kupotea kwa kizazi cha wanadamu. Haitoshi, hili nalo nililokwambia leo la solar superstorm, yaani dhoruba ya jua, nalo ni zao la shughuli za binadamu ambazo hazina mipaka na uoga na uadilifu. Shughuli hatari ambazo zinatishia uwepo wa binadamu au uhai mzima wa sayari ya dunia. Dhoruba ya jua itakuja kutuangamiza ikiwa ni moja ya makaburi tunayojichimbia wenyewe. Binadamu ana akili kweli? Hilo ndio swali ambalo nabaki kujiuliza sasa. Na kama jibu ni ndio, na akili ni nini?
The Story Book.
Kule South Africa yuko bwana mmoja jina lake Vusitembe Kwayo. Yeye ni miongoni mwa watu wenye akili nyingi sana. Vusitembe Kwayo aliwahi kuhojiwa na akaulizwa, unadhani wewe ni Mwafrika mwenye akili zaidi ya wote hivi sasa? Akasema hapana. Mtangazaji akamwambia, yawezekana unajibu hivyo kwa sababu ya utu tu, hutaki kuonesha kwamba unajifaharisha. Akasema hapana. Akaulizwa, unadhani intelligence ni nini? Kwa maana rahisi, unadhani akili ni nini? Akasema akili ni uwezo wa kupokea taarifa mpya kisha ukawa na uwezo wa kuzichambua katika namna mpya tofauti na namna ulizozoea zamani, lakini pia ukawa na uwezo wa kufikiri katika namna mpya tofauti na namna ambazo umezoea kufikiri zamani. Halafu baada ya kufanya hivyo ukaja na mawazo mapya ama solution mpya tofauti na zile ambazo umekuwa ukizitoa zamani. Kwa hivyo mtu kuweza kupokea taarifa mpya kisha akazifikiri katika mtindo mpya wa kufikiri na akaja na majibu ama solutions mpya. Hiyo ndiyo akili. Uwezo wa kubadilika kufikiri kulingana na mazingira, huku ukiwa haushikwi kubaki nyuma, ukawa yule ambaye habadiliki kwa kadri ya nyakati zinavyobadilika. Maana ya hiki alichokisema kinashabihiana na pale Sadhguru wa India alipoulizwa kuhusiana na busara, naye akasema tuwe makini sana na busara tunazoziamini tunazo, kwa maana busara ya jana yaweza kuwa ujinga leo. Si kila lile uliloliona la akili juzi na jana basi linaweza kufaa na leo pia. Profesa Jamal Mustafa.
The Story Book.
Katika harakati za kupambania malengo ya kimaisha, kila hatua ni muhimu sana. Kila hatua ya maisha yako ipe unadhifu, ipe thamani, ipe ubunifu wenye kupendeza mbele ya macho ya ulimwengu. Kwetu sisi, kila hatua ni hatua ya matumaini, unadhifu, ubora na ushindi. Vaa tokea nadhifu, uliyependeza, unayekwenda na wakati, na vaa original, kilicho bora zaidi. Iwe ni viatu vya ofisi, viatu vya sherehe ama casual. Karibu kwetu. Duka letu linaitwa Atuza. Tupo Mikocheni, barabara ya Rose Garden. Tufollow Instagram @atuza_ ama piga simu 0748 63 43 21.